Niambie.
Uko poa?
Shwari, kwema.
Sema, leo mume wangu hayupo, ameondoka tangia asubuhi. Unaweza ukaja?
Mume wako ametoka?
Eh, lakini lazima achelewe kurudi.
Anachelewa?
Lazima achelewe kurudi. Njoo basi.
Nije sasa hivi.
Njoo sasa hivi, nimekumisi.
Umenimisi?
Ndio.
Nakuja kweli, acha ujinga.
Njoo bana.
Hayupo.
Hayupo tangia asubuhi na lazima achelewe.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Mume wangu. Eh, ndio. Uko njiani? Unakuja nyumbani? Sasa mbona unawahi kurudi mume wangu? Eh? Aya sawa sawa sawa.
Namba unaipigia haipatikani kwa sasa.
Hey.
Tutamta.
Nazima simu. Ah.
Heshima yako kiongozi.
Safi, niambie.
Samani.
Naam.
Mimi naelekea mwisho lami pale kuna kitu na kiwai. Nilikuwa naomba msaada wako kama unaelekea njia uni drop pale tu mbele hivi.
Haina shida mimi.
Shukrani bro. Toa loki, toa loki, toa loki.
God have mercy upon us.
Washa isi.
Kwa hiyo nimekuona mwanangu unakimbia mchaka mchaka. Nikasema huku kuna sehemu muhimu anakimbilia.
Ni muhimu ndugu yangu, siku na sehemu naenda hapo kuna kademu kamoja hivi waka na mume wake.
Ah.
Sasa mimi huwa naishi pale Mama Leo sisi.
Kwa mzee unasaidia watu majukumu.
Huwa anaishi pale hivi. Yaani kama mume wake kama hivi leo mume wake sio ameenda kazini, anachelewa kurudi kwa kaka kanipigia simu tu.
Ah.
Hapa ndo naenda. Sio unajua wanawake wengi sasa hivi wamezaa, unakuta ana hela lakini kitandani
Hamna kitu. Yaani unajua sasa hivi
ana nguvu ya hela tu. Yaani unaona au kadada ngona anafuata hapa sasa hivi. Sitoi hata mia. Mume wake anakipa hela kinanipa. Yaani mimi yeah, niko makini.
uwe makini mwanangu. Sasa hivi watu wana hasira sasa hivi.
Niko makini sana.
Yaani unaweza ukafanywa kitu ndugu yangu.
Yaani kile akini naona unaelekea huko.
Eh, naelekea huku.
Ah, okay, basi na mimi huko kwetu tusogee basi utanidrop kule mbele.
Ah, basi imekuwa
Na mimi ndo njia hii utanidrop kule mbele hivi.
ah, okay. Makini.
Niko makini hawezi kunikamata.
Eh, ujana huo usikusumbue huo. Yaani kuna watu wabaya hapa mjini ndugu yangu.
Sasa hapa njia panda. Wewe unaelekea wapi?
Mimi naelekea kushoto hivi.
Ah, ni huko huko na mimi wewe twende.
Alafu nyumbani kwangu sio mbali. Eh? Ni huko huko.
Twende. Ah, utakuwa jirani yangu wewe, twende na mimi huko huko.
Inawezekana. Hebu ngoja nihakikishe kwanza.
Eh, bana. Eh, twende kan drop no.
Asante sana. Nyota 149 88. Okay, hii imeenda.
Sasa bro, nikushukuru, mimi nimefika. Mimi nilikuwa naelekea humu ndani hivi.
Kijana, kwani huyo dada unayemfuata yukoje yukoje?
Huyo mdada nikimwona tu namjua. Ni mweupe hivi, mweupe mweupe, ana kamwili mwili fulani hivi. Ipo tu ukimwona yani kama hajatulia tulia hivi. Ana shape fulani hivi mweupe. Anakaa humu ndani hivi. Mimi nishafika hapa. Kama labda tukabadilisha hata mawasiliano hapa, tushakuwa ndugu tu, tunaview hata status WhatsApp.
Haina shida. Tapeana mawasiliano.
Ah, okay. Basi mimi ngoja ni drop hapa hivi.
Ah, subiri tu, haina shida.
Eh?
Subiri, ngoja aje mgeni wako, subiri. Halo. Eh, nimefika. Njoo fungue geti. Wewe tulia, una wasiwasi gani? Ushakuwa ndugu sasa hivi.
Umenipa bahati nasibu ya kujishindia mabilioni ya pesa. Yeah. Na bonge ya surprise for you my love. Cho.
Nzuri.
Hey, na surprise yako nzuri.
Ni maua.
Yako surprise. Wewe. Sasa unalialia nini hapa?
Nimekumbuka kifo cha marehemu mama.